Asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hali gani? Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze na kuzidi na kubarikiwa pamoja kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaenda kuletewa na mtumishi wake Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, tukaweze na kuendelea kunyunyiziwa hizo baraka kupitia hilo neno ambalo tunaletewa. Karibu sana, tubarikiwe pamoja, ambapo ninaamini kwamba asubuhi yako halitakuwa ni la kawaida tu, bali litakuwa ni la baraka.
Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hujambo? Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukasome neno la Mungu, na kabla hatujasoma neno la Mungu, wacha tuanze kwa maombi. Mtakatifu Mungu wetu, tuna kila sababu la kusifu na kulitaja jina lako, jina kuu. Asante kwa uhai wa siku ya leo. Asante kwa mengi uliyotutendea. Na kuomba Mungu uendelee na kutendea kila mmoja wetu na uendelee na kutembea pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amina. Mtazamaji, tutasoma neno la Mungu asubuhi ya leo. Tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 mstari wa 36 na tumalizie na huo wa 43. Ijapokuwa mistari ni mingi, nikifikia tu mahali hapo pengine utaendelea na kumalizia. Tusome pamoja. Huko Jopa kulikuwa na mwanafunzi mwanamke aliyeitwa Tabitha, au kwa lugha ya Kigiriki Dorkasi, yaani paa. Huyu mama alikuwa mkarimu sana, akitenda mema na kuwasaidia maskini. Hata hivyo aliungua akafa, wakamwosha na kumlaza katika chumba cha ghorofani. Kwa kuwa Jopa hapakuwa mbali sana na Lida, wanafunzi waliposikia kuwa Petro yuko Lida, waliwatuma wenzao wawili wakamwambie, tafadhali njoo huku pasipo kukawia. Kwa hiyo Petro akaharakisha akaenda nao Jopa. Alipowasili wakampeleka hadi kwenye chumba alipokuwa amelazwa marehemu Dorkasi. Wajane wengi walikuwa wamemzunguka marehemu wakilia na kuonyesha mavazi ambayo Dorkasi alikuwa amewashonea alipokuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mistari mingine ambayo imebaki, na kusihi kwa heshima ukaweze kusoma kwa wakati wako. Hakika huyu ni mwanafunzi wa neno la Mungu aliyekuwa anaendelea na kufundishwa neno la Mungu. Bila shaka hatuwezi tukakana ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Na haya matendo ambayo Dorkasi anayafanya yanadhihirishwa na Roho Mtakatifu. Na ninapoangalia mwanamke huyu, ninajifunza ya kwamba mtu mwenye kutumiwa na Roho Mtakatifu anaweza kutenda mambo mengi na mazuri hata kwa wenzake na kusaidia wale ambao hawawezi wakajiweza. Kwa sababu hata sisi hatujiwezi, Roho Mtakatifu hutusaidia. Na huo msaada tunaotoa kwa Roho Mtakatifu, hata sisi tunaweza kuusambaza kwa wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo huyu mwanamke alijitolea na akaamua na akachagua kazi fulani ya kutenda, na akafundishwa na Roho Mtakatifu kuwajali wajane. Na ndipo tunaona akaendelea na kuwashonea wajane nguo, na akaendelea na kuwafanyia na kuwatendea haki na vizuri, akiwa tu ni mwanafunzi. Lakini ugonjwa ukampata. Tumesoma huo ugonjwa haukuwa wa kupona, ulikuwa wa kifo, na bila shaka Dorcas alikufa. Na alipokufa, wenzake wakatumana kwa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu alipopokea habari ya mtu ambaye ana matendo mazuri, mtu ambaye ana sifa, watu wanamlilia, bila shaka hakukawia, alirejea haraka sana na akaja na akapelekwa alipolazwa marehemu. Akatazama jinsi watu wanavyolia, na yeye pia akapata moyo wa kuona tu huyu kweli ametenda haki. Mtazamaji, unajua Roho Mtakatifu akimuongoza mtu, binadamu yoyote, anaweza kutenda makuu na anaweza kutendea hata wengine mambo mazuri. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anaweza kufundisha mtu kuchagua kazi ile ambayo atakuwa akifanya ya kumpendeza Mungu. Dorcas alifundishwa kushonea na kuwahurumia wajane. Pia na wewe, sijui wakati unapoelekea kanisani, wakati unapoajiriwa katika wafanyikazi wenzako, je, kuna jambo ambalo hao wengine wenzako wanaweza kukusifu kwa jambo ambalo unawatendea? Mahali unapoenda unaweza kuwa mfano bora, kwa sababu Roho Mtakatifu hufundisha mtu kuwa mfano bora katika sehemu yoyote ambayo anaishi. Dorcas kama mfano mzuri na mwenye kutenda mambo mazuri, tena matendo yake yakamfufua, akawa hai tena. Wengi wetu tumekufa kiroho. Roho Mtakatifu tunapomwita anaweza akatufufua. Pengine sijui wewe umekufa kwa upande gani. Wengine wameacha kutoa fungu la 10, wengine hawatoi sadaka, wengine wanaanza kujitafutia mambo mengine. Hata nilisikia wengine wakisema ukikutana na mwenda wazimu ukimsaidia ni kama umetoa fungu la 10. Hapana, neno la Mungu halifundishi hivyo. Neno la Mungu ni pekee na msaada ni pekee. Tunafundishwa ya kwamba Dorcas alikuwa anawashonea wajane nguo. Je, wewe uko na jambo ambalo unaweza kukumbukwa nayo? Hata wakati maisha yetu yanapomalizika hapa ulimwenguni, hata wakati tuko kwa mazishi, unasikia watu wanaongea mambo mengine mazuri, mengine mabaya, lakini mengi ya huwa si ya kweli. Lakini ya Dorcas, hata akiwa amekufa, watu walionyeshana matendo. Sijui matendo yako, kama leo ungekuwa umeondoka katika ulimwengu huu kama Dorcas, watu wangesema nini? Wangesimama wakilia wakisema namna gani? Kwa sababu walimulilia, na walipo kilio chao kilienda mpaka mbinguni. Unajua matendo yako watu wanaweza wakayataja yakamfikia Mungu, na Mungu anaweza kushuka kupitia kwa Roho Mtakatifu na wakakutendea mambo mazuri, akakufufua kwa jambo fulani, akakuinua katika mambo mengi. Ni vizuri kujichagulia, ni vizuri hata ukiwa mtu wa kiasi gani. Tunafundishwa huyu alikuwa mwanafunzi, wewe ni mbiashara, wewe uko na mambo mengi. Je, umesimama kiasi gani na neno la Mungu? Umesimama kiasi gani na kazi ya Mungu? Watu watasema nini wakati huu? Unaweza kuambiwa na watu umefanya nini. Kanisani unapoenda watu wanakutaja kama unafanya nini, unatenda nini. Haya ni mambo ya Roho Mtakatifu. Mwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu akosi sifa nzuri. Mwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu akosi jambo njema. Kwa hivyo mtazamaji, endelea tu na kumkubali na kumwachilia Roho Mtakatifu akutawale. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neno lako.
Mungu Baba, Mungu na Mwana, Roho Mtakatifu, tusaidie ili tukaweze kutenda hata makuu kama mwanamke huyu, na hata matendo yake kupitia kwa Roho Mtakatifu yaliweza kumfufua. Hata sisi mahali ambapo na sehemu ambazo tumekufa kiroho, tunaomba Roho Mtakatifu ambaye tunampokea akaweze kutufufua. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amina.
Asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, tumeweza na kufundishwa mengi juu ya yale ambayo Petro aliweza na kuyafanya. Muujiza akaweza na kuufanya pale ambapo alipotumanwa na wajane na waumini, akaweza na kuambiwa kwamba njoo haraka, maana walikuwa wanalia ni kwa sababu ya mfanyikazi ambaye alikuwa anajulikana kama Dorkasi. Wakati ambapo alikuwa anawafanyia kazi, alikuwa anawatengenezea manguo pale wale wajane, na waliweza na kulia sana wakati ambapo walipoona kwamba ameweza na kuaga. Petro alipofika pale, hakika aliweza na kufanya muujiza kupitia tu Roho Mtakatifu ambaye aliweza na kufanya kazi ndani yake. Na ndo sababu mtumishi wa Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo akatufundisha na kutuambia kwamba matendo mema hutia uhai. Kwa sababu ya matendo mema, Dorokasi aliweza na kuamshwa tena. Dorokasi aliweza na kujipata tena yuko hai kwa sababu ya matendo mema. Wewe matendo yako kuongea namna gani? Matendo yako kwa wale wengine ni ya namna gani? Unawaumiza ama unawafanyia namna gani? Tendea mwenzako kile ambacho hata nawe upenda kutendewa na wale wengine. Kwa sababu ya matendo mema, Dorokasi ama Tabitha aliweza na kupata ama kupokea uhai tena kupitia Roho Mtakatifu ambaye aliweza na kufanya kazi ndani ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Petro. Mungu na Roho wake aendelee na kufanya kazi ndani yetu na tutafute matendo mema. Kuna dada zetu, ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu akawabariki, Mungu akawe pamoja nanyi na akaweza na kuwaonea mema yake. Na wewe ambaye utakuwa katika ibada kwa siku ya leo, mahali popote pale utashinda ukiwa, Mwenyezi Mungu akakubariki. Mwenyezi Mungu akawe pamoja nawe na akaweze na kukufikia kwa njia ambayo yeye mwenyewe anajua ni njema kwako. Kuwa na wakati mwema. Bye bye.